Katika video zilizotangulia tulisema ya kwamba katika haki kubwa au adabu kubwa ya kukaa katika mabaraza, kwa wale wanaokaa katika mabaraza ambayo yako barabarani, tulisema ni ghadhul basar. Kwa nini ghadhul basar, kudhibiti jicho, iwe ni adabu ya kwanza au iwe ni haki ya kwanza kwa wale wanaokaa katika mabaraza? Ni kwa sababu jicho ndicho chanzo cha mtu kufanya maasi. Haibi mwenye kuiba ila baada ya kukiona kile ambacho atakusudia kukiiba. Hasengenyi mwenye kusengenya ila baada ya kuwa tayari ashamuona yule ambaye ataka kumkusudia kumsengenya. Hazini mwenye kuzini ila baada ya kumuona yule mwenye kumzini. Ndipo maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka sisi tuachane na kuzini, hakusema tuache kuzini, bali alisema wala taqrabu zina, musikurubie yale mambo au vile vitu ambavyo vitawafanya nyinyi ni wenye kuzini. Na moja katika kile ambacho ni chenye kumpelekea mtu kuzini ni an-nadhar, ni kuangalia. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka tena kututahadharisha sisi au kututaka sisi tuwe wenye kuhifadhi tupu zetu, kabla ya kututaka sisi tuhifadhi tupu zetu, alisema nini kumwambia Mtume? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wanaume wadhibiti macho yao, wayahfadhu furujahum, thumma ba'da dhalika, waweze kuhifadhi tupu zao. Kisha akaendelea kumwambia Bwana Mtume katika aya nyingine, wa qul lilmu'minat, na waambie waumini wanawake, yaghdhulna min absarihinna, wadhibiti macho yao, lakini pia wahifadhi tupu zao. Kwa hivyo kuhifadhi tupu imekuja namba mbili baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kututaka sisi tuhifadhi tupu, kwanza ametaka tudhibiti macho yetu, kuonesha ya kwamba tutakapokudhibiti macho yetu basi ndipo tutaweza kudhibiti tupu zetu, na tutakapokuwa tumeshindwa kudhibiti macho yetu basi hata tupu zetu hatutoweza kuzidhibiti. Na amesema mwenye kusema Ahmad Shauqi ya kuwa hazini mwenye kuzini ila baada ya kupitia steji takriban sita. Akasema ya kwamba nadhratun fasalamun fabtisamatun fakalamun famauidun faliqaun, ya kwa yule mwenye kuzini hazini ila baada ya kupitia steji sita. Ingawa baadhi yetu wanaziruka baadhi ya steji wakaenda kwenye steji namba 2, namba 3, lakini ni lazima apitie katika steji hii ya kwanza, steji ya kuangalia. Akasema nadhratun, kwanza ni kuangalia, fabtisamatun, kisha afwan watazamaji wapendwa. Kwa hivyo kama alivyosema Ahmad Shauqi rahimahullahu ni kuwa yule mwenye kuzini basi hazini mpaka baada ya kupitia steji takriban sita. Akasema nadhratun, kwanza huwa ni kuangalia, fabtisamatun, baada ya kutazama. Sasa pengine siku ya pili, siku ya tatu, ukipambana naye yule ambaye jana mulitazamana, sasa fabtisamatun ni kusmile, fasalamun, kisha itaenda kwenye salamu. Sasa ukiona ukipiga salamu imejibiwa vizuri, siku ya nne mkipambana itakuwa ni fakalamu, ni mazungumzo. Famauidun, kisha itafikia kiwango sasa itakuwa ni kuagana. Tutazungumza mpaka lini barabarani? Tutagongwa na gari. Kwa nini hatutafuti mahali pazuri tukakaa tukazungumza vizuri, mahali ambapo kwamba kuna upepo mzuri na chipsi na kuku namna hii? Baada ya hapo sasa wani alliqa'u ni kukutana, na baada ya kukutana ndipo pale sasa lafanyika lile lile tendo baya ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutahadharisha nalo na kutuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Kwa hivyo jicho ni kimoja katika kiungo ambacho ikiwa hutoweza kukidhibiti na kukicontrol basi huenda kikakutia katika maangamivu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jicho hilo lidhibiti vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika Vipindi vitakapofuata tutakuja kuzungumzia kuhusu kaful adha. Tumeambiwa ya kwamba haki ya kwanza ya barabara kwa wanaokaa katika mabaraza yaliyoko barabarani ni kudhibiti jicho. Ya pili ikawa ni kaful adha, kukomesha udhia. Udhia gani huo? Hayo tutakuja kuyazungumzia katika vipindi vitakavyofuata. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.